Lissu amesema mengi juu ya habari ya ardhi, ameongea mengi sana. Nawakumbusha sasa, huyu Lissu ambaye ni mtu wa kwenu huku anatembea na gari limepigwa risasi, limejaa matundu ya risasi hivi. Alipolichukua gari hili, Watanzania wakasema gari hili liende makumbusho, tukutafutie gari nyingine, na amechanga mpaka leo milioni inafika 80. Sasa wakati wa vita vya Mwalimu Nyerere akipigania ardhi, Watanganyika walijitolea. Uongo kweli? Walifanyia Watanganyika walijitolea, sio hivyo? Walitoa ng'ombe, mimi nilikuwa kule Usukumani kule, walitoa ng'ombe, walitoa mbuzi kwa ajili ya kusapoti kuokoa ardhi yetu. Niwaombe watu wa Manyoni, niwaombe watu wa Manyoni na Tanzania kwa ujumla, Lissu anaposema anapigania ardhi yetu, tumuone huu ni nyara ya Tanzania na ni nyara ya taifa. Angeweza kuishi Marekani au Ubelgiji akatulia zake, lakini leo karibu mwezi mzima yuko barabarani kwenye vumbi la Manyoni na sehemu zingine zote. Huyu mtu ni mtu wa kwetu na ni mtu muhimu kwa taifa letu anapopigania ardhi yetu. Vita ya sasa iweze kuwa kama mwaka 78, lakini vita ya kisiasa. Ninyi mnafahamu Mama Samia ni Mzanzibari, sio Mganda, si ndivyo? Sio nini? Sio Mganda, lakini wote shangazi ya kwetu huku huku, mwingine toka Uganda, mwingine kutoka Zanzibar. Vita hii inapiganwa na tutashinda, ndugu zangu, maana Bwana yuko na sisi na Lissu yuko na sisi. Haleluya! Sasa nimaliza kusema tu hivi kwa sababu muda wetu mdogo. Watanzania na wapo taarifa, bahati nzuri Lissu alipotoka Dodoma alipita hapa Manyoni kwenu, si hivyo? Niliona video alipita usiku usiku, si hivyo? Na akaonyesha gari ilivyo, na gari ndio inatumia sasa hivi. Na Watanzania wangetamani gari lione na watoto wetu na wajukuu zetu walikute, walione. Wakaamua kununua gari. Hii gari haitakuwa ya Chadema wala ya Lissu, itakuwa ni gari ya Watanzania kumpa mpambanaji Lissu akaokoe ardhi yao. Kwa sababu Lissu anaweza kununua gari na angeweza kununua mwenyewe au chama kamnunulia gari kwa kuwa ni makamu mwenyekiti, lakini yeye mwenyewe na gari lake hili anatembea nalo. Hili gari tumwambie lipeleke makumbusho, tukununulie gari nyingine iandikwe gari ya Watanzania. Hiyo gari ni kwa ajili ya kazi maalum ya ukombozi wa ardhi yetu. Mnasemaje Manyoni? Wangapi tayari kumchangia Lissu? Uko tayari? Yaani uko tayari kumchangia? Uko tayari kabisa? Wangapi? Mko tayari kweli? Mko tayari kweli? Na hela mnayo? Hebu shika hela yako nione. Shika hela yako nione. Shika hela yako nione. Shika hela yako nione. Shika 1,000, 500, 2,000. Naomba Jumbe mimi nichukue hizi hela haraka haraka. Ni Watanzania hawa wanataka Lissu usitembee na gari hili, wakununulia gari nyingine. Shika hizi hela nione. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa nipe tu kofia yako hiyo. Nitakusanyia hapo wakati wewe unaendelea na mambo mengine, nitakusanyia tu hapo. Wale ambao wangetamani kusapoti gari hii iwe ni shilingi 500, 1,000, maana wakati wa vita vya Idi Amin hawakuchangia vingi sana, kidogo kidogo. Nani yuko tayari kuleta? Mambo leta hapa haraka haraka. Leta haraka hapa, leta haraka hapa, leta haraka hapa. Nani usiyechangia ndio ni mnoga wa mchawi. Hao ndio safi, hao ndio wakamanda safi kabisa. Wasimamishe hata mchezo. Hela zimenizidi. Leta hela, leta hela, leta hela, leta hela. Leta hela. 500.